Habari YouTube, karibuni tena channel yangu, na kama wewe ni mgeni basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara, na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena. Leo tunaenda kuongelea tatizo kubwa ambalo limekumba dunia kwa sasa hivi, tatizo la ugonjwa wa corona. Na imani wengi sana mnakosa amani. Na imani wengi sana mnaogopa sana kuhusu tatizo, na hakuna mtu mwenye amani. Nchi nzima inaogopa, si serikali si wananchi, tunaogopa sana. Lakini katika huu muda wa kuogopa inabidi utambue vitu muhimu kuhusu ugonjwa huu. Inabidi utambue, je, nani anaweza kupata corona? Inabidi utambue, je, hii corona ina dalili gani? Dalili gani za awali na dalili gani ambazo ni za hatari zaidi. Pia inabidi ufahamu kinga ya corona, na inabidi ufahamu pia, je, corona ina tiba au ina chanjo? Hivyo ni vitu ambavyo leo katika video hii ya leo tunaenda kuvielezea. Naomba usitoke, ukae nami mwanzo mpaka mwisho. Okay. Basi kitu cha kwanza ndio ufahamu kwamba je, nani anaweza kupata corona? Hii swali ambayo watu wengi sana wanajiuliza. Corona anaweza akapata mtu yoyote yule. Haiangalii kimo, haiangalii sura, haiangalii rangi. Unaweza kuwa kijana, unaweza kuwa mzee, unaweza kuwa mtoto. Unaweza kupata corona katika muda wote ule. Unaweza kuwa mweupe, unaweza kuwa mweusi. Mtu yoyote yule anapata corona. Watanzania wengi tunajipa moyo kwamba mtu mweusi hawezi kupata corona. Mtu mweusi corona ina resist au anaweza akapata lakini asiumwe. Sio kweli. Mtu mweusi unapata corona kama kawaida na utaumwa kama kawaida. Kwa hiyo msijipe moyo kwamba mtu mweusi corona inakaa mbali, hapana. Mtu mweusi corona pia itamua affect vile vile. Kwa hiyo kinga unatakiwa uifanye mapema kabla haujapata hiyo corona. Lakini pia mtu ambaye ana magonjwa ambayo yanashusha sana kinga ya mwili, huyu ana uwezekano mkubwa kupata corona kwa sababu kinga yake ya mwili ni ndogo au imeshushwa kutokana na maradhi mbalimbali ambayo anayapitia. Kwa hiyo huyu anaweza kupata corona kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mtu yote yule anaweza kupata nini? Corona. Na imani hapo tumeelewana. Sawa eh? Sawa. Sasa tunaenda kwenye dalili za corona. Dalili za corona zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna dalili za awali na pia kuna dalili za mara chache chache sana. Dalili za awali ni zifuatazo. Ukiona dalili hizi, naomba ukimbie kituo cha afya mapema ili uweze kupata kinga, uweze kupata tiba au uweze kupima, uweze kujulikana kama kweli na corona au hauna, na kama kweli basi uweze kuhifadhiwa ili usije kuambukiza watu wengine kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kuna dalili zifuatazo. Kwanza, ukijihisi una homa kali. Pili, ukijihisi una kikohozi kibichi. Tatu, ukajihisi una uhemaji wa tabu sana. Nne, ukajihisi unapata maumivu ya mwili. Tano, ukajihisi unaumwa na koo mfano wa tonsils, yani unajihisi una tonsils kabisa ambazo zinakusumbua, labda kumeza shida, kuongea shida. Sita, ukijihisi unakosa hamu ya kula. Hizi ni dalili za awali za corona. Naomba ukiona hii dalili ukimbie hospitali haraka sana. Unaweza kuona hizo dalili ukazipuuzia ukasema maybe una malaria, lakini kumbe ni corona, kwa sababu hizi dalili zinaingiliana sana na dalili za malaria na magonjwa mengine kama UTI. Lakini kwa sasa hivi ni janga ambalo watu wengi wanaliogopa. Unatakiwa uogope kabisa kwamba maybe unaweza kuwa na corona. Kwa hiyo naomba uende hospitali, usipuuzie kabisa tonsils, usipuuzie kohozi, usipuuzie kukosa hamu ya kula, nenda hospitali mapema. Sawa eh? Okay, basi tunaenda kwenye dalili za mara chache au dalili za hatari zaidi. Dalili za mara chache ni zifuatazo. Moja, utajihisi kuhara na pia utahara sana. Pili, unaweza kujihisi kutapika na pia ukatapika sana. Tatu, utapata maumivu makali ya kichwa. Nne, utakohoa damu. Na tano, utapata maumivu kifuani haswa wakati wa kupumua. Hizi ni dalili za hatari na dalili za mara chache chache sana, yani sio dalili za mara kwa mara kutokea. Sawa eh? Kwa hiyo ukiona dalili hizo zote unatakiwa ukimbie hospitali mwenyewe haraka uweze kupata huduma pale. Okay. Basi tumeongelea kuhusu dalili na nani pia anaweza kupata. Basi tena tuongelee kuhusu kinga. Hii ndio point ya muhimu ambayo Watanzania wengi inabidi muisikize kwa muhimu. Kinga namba moja, hakikisha unaosha mikono yako kila mara. Kila mara hakikisha unaosha mikono yako. Kivipi? Umeshika kitu fulani, osha mikono yako. Umegusana na fulani, osha mikono yako. Kila mara osha mikono yako. Pia hakikisha unavaa kiziba pua na mdomo au maski. Maski za kuziba pua na mdomo hakikisha unazo wewe na familia yako. Unavaa kila muda. Unapotoka nje tu hakikisha una maski. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu bado haijazagaa Tanzania nzima, basi bado hatujafikia hatua kuvaa maski naona. Lakini itakapofika hatua imekuwa tishio Tanzania nzima, hakikisha unakuwa na hizi mask na ni vizuri kununua sasa hivi ili uweze kuwa nazo ndani. Ikitokea imezidi corona, unavaa kila sehemu wewe pamoja na familia yako kwa ajili ya kujikinga na corona. Pili, epuka migusano, kugusana gusana na watu ovyo. Jamani, usio muda kugusana na watu ovyo. Tuepuke kabisa, maana mtu unamgusa kumbe ana corona, amekoholea mkono bahati mbaya, unamgusa wewe unavishika vile virusi vya corona vinakuingia, unaenda unamgusa mkono mwingine vinamuingia, unamgusa mkono mwingine hivyo vinazagaa siku nzima kwa watu wengi zaidi kwa mtindo huo. Pia epuka kwenda kwenye mikusanyiko isiyo na lazima. Labda mnaenda kupiga stori kijiweni wa baba au wa kaka. Sio lazima kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tupo katika hatari kubwa ya ugonjwa huu, basi unatakiwa uepuke, ukae tu ndani, utulie na uweze kujikinga wewe pamoja na familia yako. Pia unatakiwa uepuke nini? Uepuke sana kusafiri katika magari, bajaji, daladala hizi. Kama sio lazima basi kaa nyumbani tu. Katika daladala hizi ambazo tunasafiria kiukweli, yani ni hatari kubwa kwa sababu mle watu ni wengi wanabanana na hamna kinga, yani ni hatari sana. Kwa hiyo kama hauna safiri, hauna sababu ya lazima ya kwenda sehemu fulani, basi kaa nyumbani, usisafiri, baki tu nyumbani uendelee na mambo yako. Sawa? Pia hakikisha una dawa ya maumivu ndani. Yaani usikae ndani bila dawa ya maumivu. Kaa ndani na dawa ya maumivu ili uweze mtu akitokea anaumwa basi unampa hata dawa ya maumivu kwanza. Sawa? Sawa. Pia kitu kingine ambacho watu wengi hawakifahamu, wanatakiwa ujikinge kinga ya ndani. Kivipi? Wanatakiwa upate vitamini C ya kutosha. Vitamini C unaipata vipi? Hakikisha unakula matunda jamii ya machungwa kwa wingi, yani kwa wingi kupita kiasi. Kila siku na familia yako kula jamii ya machungwa, kula machungwa mengi, kula machenza mengi ya kutosha. Lakini kinga zaidi ambayo itakusaidia wewe uweze kujikinga na corona, unatakiwa uchukue maji ya uvuguvugu. Ukishapata maji ya uvuguvugu basi unakamulia na limao zima. Kisha unakunywa wewe na familia yako. Hayo maji ya uvuguvugu na limao yataenda kusababishia wewe uweze kujikinga na corona, lakini pia yanaweza kukurahisishia wewe kuua virusi vya corona vya awali ambavyo vinatokea. Kwa hiyo hakikisha unatumia maji ya uvuguvugu yenye limao kwa wingi, pia kula machungwa kwa wingi. Hiyo ni kinga pekee bora ya corona ambayo itakusaidia wewe pamoja na familia yako. Lakini kitu cha mwisho naomba niwakumbushe kwamba corona bado haina chanjo wala haina tiba. Kwa hiyo tusipuuzie, ili ni janga kubwa la dunia kwa sasa hivi. Kwa hiyo na imani tumeelewana. Asanteni sana kuangalia video hii. Kama una kitu cha kuongezea basi naomba uweke hapa kwenye comments kwa ajili ya Watanzania wote ambao wanaangalia video hii. Kama una kinga nyingine au una dalili nyingine ambayo unaijua basi ongeza hapo kwenye comment ili watu wanaosikiliza hii video waweze kunufaika na waweze kuona zaidi. Asanteni.